Uvira News TV, multimedia service kwa ajili yako.
Jean-Jacques Elakano, mshauri wa rais kwenye kitengo cha utamaduni, sanaa na mambo ya kidini, awaomba raia wa Uvira kushiriki kwenye mkutano wa Injili kwa ajili ya amani, mkutano ambao utakaofanyika Jumamosi 30 April mwaka wa 2022 kwenye uwanja wa Umoja jijini Uvira. Kwa habari zaidi, Jean-Jacques Elakano anaeleza zaidi.
Kwa kwangu hapa ni kutafuta kwanza kuhakikishia raia wa Uvira ya kwamba croisade ambayo inafanyika na mairie ya Uvira na ikizaminiwa na Rais Felix Tshisekedi Tshilombo, ambayo inapangiwa siku ya posho na saa 8 mpaka saa 11 mu Stade de l'Unité itafanyika. Mimi kama vile mshauri wa Rais Jean-Jacques Elakano Miewa niko hapa kama equipe d'avance wa autorité ya présidence ya République wataanza kumiminika hapa kuanzia jeudi, vendredi juu ya kuparticiper muyo croisade ya samedi. Yaani ya kwanza kabisa ni kulomba raia wa Kristu, Waislamu, bref wa croyant wote wajitokeze wengi kuja kuunga mkono ili jambo ambalo linafanyika kuombea amani. Kwa nini tumechagua Uvira? Tumechagua Uvira katika mkoa wa Kivu, tulichagua Kindu na Uvira. Na Kindu ndio tulichagua Uvira kwa sababu hapa Uvira Musid iwe Uvira Fizi na kipande ya Mwenga kunakuwa conflict ya zamani sana yenye tunaweza ita sugu intercommunautaire, watu hawakubaliane, watu hawazungumuze, unasikia? Na kama tulichagula Uvira kwa sababu Uvira inakuwa katikati, itafanya ya kwamba wale watu ambao wanasentir insécurité kabisa inawabuguza na inafanya wasiendelee, watajikuta kama rais anawakumbuka na anawakosha moyo ya kwamba hakuna effort ambayo kunafanyika. Effort iko nafanyika ni kubwa sana. Mimi mwenyewe nimeshuhudia. Mbele ilikuwa sio rahisi utembee mwa hii plaine ya Ruzizi utoke Bukavu kuingia hapa jioni. Mais sasa hivi mabisi nakuwa natoka Uvira kwenda Bukavu, Bukavu Uvira bila matatizo. Kwa hiyo ni effort zenye rais ambayo iko naendelea kufanya. Ya pili, wakati tutaombea kwa sababu ya amani, juu kila mtu anapenda amani irudie, kunakuwa pia haja ya kuimpliquer wale watumishi wa Mungu pamoja na Wakristo wao wawe naombea amani, wakiomba watoto wao ambao wako porini watoke porini, juu wengi ya wale watoto ni Wakristo, wanakuwa na mapasta, wanakuwa na waevangeliste, wanakuwa na wapadri, wanakuwa na mashehe, wanakuwa na maimamu, wanaongea nao. Yaani tutapana message ya kwamba Rais Felix Tshisekedi aliwezaka kupana nchi ya Kongo mikononi mwa Mungu. Aliweza kuonesha nini? Ya kwamba anaogopa Mungu. Aliweza kuonesha nini? Ya kwamba kuna vitu ambavyo hawezi weza yeye kama vile mwanadamu, lakini pamoja na Mungu anaweza weza. Sio kwamba tuko na ubiri, lakini hiyo ni kweli ambao rais aliweza kuonesha. Na kama alionesha hivyo, anasema hiyo programu iendelee ma province, na anatuma wawakilishi wake hapa ma province, ambao kutakuja mkubwa mwenyewe anamwakilisha ni conseiller principal ku collège culture art question religieuse Abbé Théo Chilumba wa Kabea. Atakuwa hapa na une forte délégation kushirikiana na hii initiative ya mairie ya Uvira. Hiyo ndio neno ambayo nitakuambia na kukuambia vraiment objectif ya sie kwa hapa kwetu.
Uvira News TV, multimedia service kwa ajili yako.